Karibu tena popote pale ulipokuwa ndugu mpendwa, shabiki namba moja, mfuatiliaji mzuri zaidi ya vigongo safi kama hivi hapa vya DJ Shizo, Ima the Boy, Mr. Rimpo, sote mamlaka. Hatimaye tena basi nikukaribisha ama nikualike rasmi katika sehemu yetu ya pili ya 22. Hii ni double two, tukiwa tunazidi kusonga mbele. Yes, bado tuko sambamba na wadhamini wengi kutoka katika kona mbalimbali za Tanzania, lakini hii basi haizungumzii na mtu yeyote wala miatu yoyote. Hii imedhaminiwa na DJ Sunilio Mabeibe, The Love Voice, na ndio maana unaipata tu katika website yake ya mafiarespect.com. Ndio habari ya town. Basi nawe kama unataka tukupigie movie yako mwenyewe, uweke popote, uuze mwenyewe peke yako mtandaoni, hakuna shida, mpigie DJ Shizo tu katika namba ya simu 07 52 67 14 67. Mpigie DJ Shizo katika 07 52 67 14 67. Atakaa mitamboni kwa maelewano mazuri kila episode. Tutaupanga kwa wiki ni ngapi, alafu basi malipo atakuwa kiasi gani, unapigiwa picha yako mwenyewe peke yako. DJ Shizo haiuzi, lakini pia utakuwa unauza mwenyewe peke yako ili kurudisha gharama zako. Kwa hiyo ni wewe tu na moyo wako. Hii ni kwa ajili ya wadau wetu wote wanaotukubali. Basi na sasa nikukaribisha rasmi sasa katika sehemu yetu safi tu ya 22. Lakini kumbuka tunapokuwa tunakupigia picha yako mwenyewe binafsi, kumbuka hakuna tangazo la mtu yote inaweza kuruka. Ni matangazo yako mwenyewe binafsi, yawe matangazo 200, yote tutazungumza nayo katika episode moja moja. Limradi tu umeizamini mwenyewe peke yako na utakuwa unaipata mwenyewe kama wewe. Ndio habari ya mjini. DJ Shizo ni kipenzi chako, kwa hiyo usio na wasiwasi, ni wewe pia kuwa pamoja naye.
你们现在手里只有一个人质。
我确定，曾庆海跟朝香宫关系可是非
Okay, basi na tusonge mbele, lakini nataka nikukumbushe tena jambo lingine hapa kwamba hii ni maalum kwa mafiarespect.com.
因特务处。你跟家
Haiwezi kuuzwa na mtu yoyote, ni specialist, ndio maana hata matangazo hakuna, yanaduka kwa ajili ya mtu ambaye ameidhamini na kuilipa kwangu. Kwa cha msingi, hata kama ni wewe unahitaji tufanye biashara, upigiwe picha zako mwenyewe binafsi, matangazo yako mwenyewe, gharama ni ndogo tu, ambapo pia picha hiyo Shizo hawezi kuiuza popote zaidi ya kuiupload na kukutumia wewe. Nipigie katika 07 52 67 14 67. 0752 67 14 67. Tuachane hayo. Sasa huku nako bwana mkubwa naye Mr. President, rais wa taifa la China kwa sasa ambaye ni Mjapani, alipata mwaliko ule ule ambao aliupata Lilo Shungui. Anatakiwa kufika katika mji mdogo wa Shengnam ndani ya jengo kubwa kabisa ambalo lilikuwa linafahamika kama Beiyang.
他们意料，但他
Anatakiwa kufika. Ni mialiko ambayo ameweza kuipata watu wawili, na inaonekana mialiko hii inatoka kwa mzee mkubwa na Qiao Hangsheng. Manake kubwa ni nini utafahamu tu wewe, twende sambamba zaidi.
经过特殊处理，
Huku sasa
完事后不要让我在天津看到。
mipangilio ilikuwa inazidi kupangwa. Wakati mzee wa kazi aliweka damu, yani kuna damu iko katika mfuko afu ikapachikwa katika sehemu ya donda lake. Tumeelewana eh? Kwa hiyo akamehifadhi pale, sijajua maana yake kubwa ni nini, lakini twende sawa. Usiku huo hatufahamu binti alipata wapi ripoti hii, waliweza kumuita UZ, lakini alikuja usiku huo katika eneo hili ambalo ni jengo ambalo linakutanisha wale vibosile. Na muda huo huo tayari kumbuka hata Zeng Jian alikuwa anafika, bahati mbaya alikutana mlangoni.
你来，跟你一样，
Akamuuliza kwa nini umekuja hapa? Binti anasema nina sababu zangu za msingi. Na wewe?
到底要做什么？
这也是我
Anasema mimi nilipata mwaliko wa kuweza kufika hapa, ila sijui imekuwaje.
去看。走吧。
Hawajakaa sana, ghafla akadumbukizwa chini ya jengo hili. Bwana, waliporomoka vibaya sana wawili hawa. Hii ni mipango ya bwana mkubwa Qiao Hangsheng. Kumbuka vijana hawa wawili wamelelewa hapa ingali wakiwa wadogo kabla ya jengo hili halijawakaga moto. Kwa hiyo wakajikuta wameporomoka huku chini, na huku ndo kuna kumbukizi ya maisha yao hawa wawili.
Na hani makusudi ya Qiao Hangsheng. Anataka sasa kuwakumbusha kwa makusudi. So anajisahaulisha kwa wao wametoka wapi.
我自己单独行动。
Kwa nini tuko hapa?
独行，
Umetega mtego?
不是你们不错，
Jamaa anasema hata mimi nashangaa imekuaje niko hapa.
就请到乔氏大。
Lakini kipindi hicho kuna mtu huku anatukumbusha kwamba naye pia kumbe alipata karatasi hiyo. Ina maana binti naye alialikwa kufika katika eneo hilo. Na barua hiyo ilitoka kwa huyo huyo dingo anaweza kumuita bwana
看通。
Qiao Hangsheng. Basi bwana, wakajikuta wote wamepata mwaliko bila kujua, na muda wao ulikuwa ni moja. Ikabidi waanze kusonga mbele. Sasa jamaa naye alipataga mwaliko bwana, yule inspector, na anakuja katika eneo hilo hilo. Lakini ghafla kabla hajaenda popote, kuna sehemu ambayo alikuwa anataka kuweza kufika kwa. Yeye anaingia kwa siri kubwa. Si ni askari? Muda wote yuko kazini. Inspector Liao Shengui yeye akaanza uchunguzi taratibu katika eneo hili kabla hajafika katika eneo ambalo anataka kuweza kwenda katika majira usiku. Sijajua ni wapi hapa, lakini alikuwa anafanya upekuzi, lakini alikutwa. Dinga alikuwa ameshapanga masharti.
这么晚还没睡啊？练功去了？
Anaambia, kumbe uko hapa mzee? Anasema ndio niko hapa.
有什么事
Ni vipi mbona inspector anakuja kufanya peksheni usiku bila hata ripoti bila
上楼。
Lakini sawa, hamna shida, endelea tu.
怎么一点动静都没有？
Hata haogopi, mimi niko hapa nimekuja aje? Basi mwenyewe akawa anashindwa kuelewa. Hao wako chini ya jengo wanazidi kutembea bila kujua wapi ambako wanakoweza kuelekea, maana wameporomoka tu.
这边。
Sasa wakaendelea kutembea kutafuta njia. Ni sehemu ambayo imejaa utandu utandu, na maana ni muda mrefu haitumiki.
我呀，想来想去，想来想去，
Anasema nashukuru sana kwa gahawa yako, gahawa nzuri hii.
哦，他不是说去日本人那儿？
Oh. Ningependa tu kujua ni kwa nini umenitilia wasiwasi hadi umekuja kunikagua bwana.
别敷衍我。
Ambia sijaja kukagua, nimekuja tu kutazama baadhi ya vitu.
这就不知道了。
Ambia ndio, kuja kutazama baadhi ya vitu katika sehemu ya mtu lazima kuna source.
要安排什么？
Yaani kuna chanzo, lazima kuna chanzo ama kuna reason ama kuna sababu yote.
下了盘棋，他这次来呀，我发现他跟以前不一样了，他不是一心想死，
Lakini itoshe kuzungumza kwamba wewe
是什么事让他突然变了主意呢？
kuna kitu ambacho umekuja ukitafuta kwangu, hilo take kwa mkweli.
你不知道？
Nitakupa ushirikiano kama utahitaji.
叶子，那旗还在吗？
Anambia niamini mkuu.
在那儿呢，过去看看。
Tazama pale.
你看，把旗摆成了一个，
Kagua. Kagua kwa sababu kuna vitu mwenyewe sometimes vinanipaka shida. Kagua pale. Akafunua katika sehemu ambayo kulikuwa na kitambaa cheupe. Hapa kuna ramani, yani huwa ni game hii, lakini game inatumika kama vile vita. Inachezwa sana watu ambao katika vita ama katika process za kufanya jambo la siri. Kwa akakabidhiwa asome game hilo limechezwa kwa njia ipi na tafsiri yake nini.
生，
Tukiachana huko, wajomba wanazidi kusonga mbele, wanapiga story tu.
他其实是想
Lakini kati yao wawili hakuna anaweza kumwamini mwenzake. Jamaa kazidi kucheza na ramani, anacheza na ile draft.
这跟那地图很像啊。
Anasema anaona kuna kitu ambacho kina mechi katika hii draft na katika hii ramani.
意思。
Jamaa kuna kitu anakichunguza. Inspector Liao Shingui anasema hili jengo unamaanisha lina handaki kwa chini.
柳叶
Aligundua hilo swala. Kumbe alikuwa anafanya uchunguzi katika jengo hilo ambalo linafahamika kama Beiyang, ambalo lipo ndani ya Xingnam. Basi watu waalikwa walianza kuwasili na mtu wa kwanza kabisa kushuka Alikuwa ni Bwana Lilo Shingye na alifata Mr. President, rais wa nchi, wanaweza kumwita Hato Iko Asaka Miyako. Alimwambia, vipi lakini ndugu yangu, kuna lolote ambalo nashaka nalo? Anasema a, tuzame ndani.
照这么走，
Wote wanaingia katika jengo hili. Mtu ambaye pekee aliyesalia ni yule inspector hajafika, na ni mtu muhimu anataka kuweza kuwasili katika eneo hili.
会不会迷路？
有过那么一两次吧。
Basi wajomba kama wanapiga story wakiwa wanazidi kusonga mbele bila kujua wapi wanakoweza kuelekea.
如果长期潜伏身边，太危险了。
Handaki ni kubwa, jengo ni kubwa sana kwa chini.
会身边，
Lina vyumba vingi, korido nyingi, store za kutosha.
因为我
Zeng Jiang alikuwa hajamfahamu vizuri binti, lakini binti ndo anamfahamu vizuri jamaa, shajua alishakuwaga naye kipindi cha utotoni. Ni mwoga wa panya pamoja na uwezo alionao kupigana, lakini anaogopa panya.
真没想到暗部训练的忍者，
Kwa high speed yako ya kutembea kama upepo, lakini bado unaogopa panya.
在暗部的时候，
Binti anasema toka nilipoingia katika nyumba hii, yaani toka niingia katika handaki hili, nimekuwa mwoga sana.
黑屋
Kuna vitu navikumbuka sivielewi. Sasa binti akawa anakumbuka mambo vitu vya miaka nyuma iliweza kupita akiwa mdogo.
有很多的
Ni maana binti kumbe alichukuliwaga na yule mjabs bwana Mr. President, akamchukua na kumpeleka katika chuo hiki Jack Jabs. Binti akaanza kutrainiwa katika uwezo wa hatari.
就会飞摔出去，这一直让他困惑。其实，
Binti alifundishwa ukatili wa hatari ingali akiwa mdogo.
必胜。
Alifundishwa unyang'au wa hatari sana, lakini akiwa mdogo vile vile binti alichomagwa sindano ya nguvu, ambayo sindano hiyo ilikuwa imechanganywa makemiko gani hatufahamu, ndio inamfanya aweze kuwa na high speed ya hatari. Lakini ni kitu ambacho katika maisha yake haikuwa chaguo, lakini ndio kashakuwa, hataki habari hiyo. Hakika akikumbuka instruction hiyo anajikuta analia tu.
好怕，我就在你身边。
Anamkumbuka mtu huyu ambaye alimkuta katika ngome ya Majapsi. Mtu huyu si mwingine ni bwana mkubwa Ikuko ambaye alikuwa naye bega kwa bega ingawa akiwa mdogo na kumpa moyo. Sasa hii sasa inamkumbusha akiwa ameshikwa bega lake na huyu bwana Zeng Jiang akijaribu kumsii, haya mambo ni ya kawaida, alijikuta na msukuma. Katika kumsukuma na kumgongesha nyuma mlango, kumbe nyuma kulikuwa na mlango. Wakajikuta wamepata mlango bila kutarajia. Twende pamoja, yani twende hatua kwa hatua ili uweze kunipata. Nilishakujuza toka pale awali, hii picha ni tofauti na zile picha za Polopolo. Muda wote tuko katika vita, muda wote tuko tunapiga mibunduki. Hii ni picha kidogo ya akili, nihitaji utulize akili uweze kuwa pamoja na mimi. Basi walipofika waheshimiwa waalikwa waliweza kukaribishwa na mwenyeji wao. Aliambia karibuni sana zaidi na shukrani sana kwa nyote kuweza kufika katika jengo hili ambalo lina kumbukizi mingi sana dhidi yenu.
拆迁是因为这个房子里，
Maana yako ni nini? Na kwa nini ni usiku?
乔汉生，你三更
Hebu tuambie, una jambo lolote la siri ambalo umeweza kuliandaa dhidi yetu?
赏月吧。
老夫早就没有这种。
Anasema ni mawazo yenu tu.
他喜欢直来直去。
Tafadhali bwana, usicheze na akili zetu.
说吧。
好啊，恶与痛苦都与两位息息相关。
Anamwambia nyinyi ni watu wakubwa, watu wazito, hampaswi kabisa kuwa na wasiwasi wa aina yoyote.
天起，我于死地，可是你们还非常需要，因为我手里有两样东西。第一是 Q81，还有玉玺，这两样东西都是二位想要的。我说的没错吧？
Wao pia walikuwa wanamsikiliza mzee, lakini kwa machale. Washajua kabisa inawezekana hapa kuna kamtego, kuna hatari ya msoja akaingia cha kike. Da. Basi huku chini jengo ni hili limoja kumbuka, lakini hawa wapo chini kabisa huku. Hii inaitwa ground. Walipofika hapa walikutana na picha nyingi sana ziko ukutani. Sasa hizi picha zina kumbukizi. Binti alijikuta na kuta picha yake iko pale imebandikwa.
Da, inamtia stress. Na ina jina, kuna jina alikuwa anamtaniaga utotoni, Epo. Na hii picha ndo kumbukizi kwake, anakumbuka ilivyokuwa siku ambayo alifungwa mikanda mikono yake na miguu yake, akawa amepigwa hiyo sindano.
乔先生今天约我们来到这里，应该是要交出那两样东西吧？
你说对了，可你们不会只要其中。
Basi je, ni sehemu pekee ambayo umeamua kutuita na kutuarika ya kuja kutupa msamaha wetu na kuwa kitu kimoja?
分配。
Jamaa anaambia msijali, kila kitu kipo sawa na mambo yote yako babu kubwa, msiwe na wasiwasi.
我的确有个办法。
直说。
Tunataka kujua ni nini hasa ambacho umetuitia hapa.
玉玺就在我的脚下。
Anasema leo nataka nithibitishe kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu kwa miaka mingi iliweza kupita.
一把年纪了，我们互相
Manako ni nini? Je, umekuja kututeka?
汉生，你未免太幼稚了。我们现在不是在玩过家家这个游戏。
这就是我定的游戏规则。你暗部手下的干将中安秦音，还有你的义子曾家阳，此时此刻就在我的脚下。事先没有通知二位，还请见谅。
Naona mna wasiwasi sana jamani.
没
Ondoeni wasiwasi bwana, sehemu salama.
不起这种打，
Nafikiri nimekuja nimewaleteni hapa kwa sababu ya mazungumzo ya amani, kwa sababu ya mazungumzo yaliyokuwa yametulia na kutukuka.
我特别替你胜利，我们慢慢的等。
Sasa jamaa anawazungusha katika stori zake hazinyoki.
游戏，
Hii ni sababu ya kwamba katika barua alizoziandika dhidi ya hawa watu ambao wako huku chini wanatakiwa kuthibitisha kuwajua wabaya ni wakina nani. Sasa binti alikuwa hataki picha yake ifike kwa mtu yote. Jamaa akajikuta amenyakua, alikutana moto mzito. Huyu mtoto hakika fai, ni sumu, ni chemical. Ha, kulikucha. Hello. Nafikiri binti hataki aweze kumjua ya kwamba yeye ni nani na labda alishakuwa pamoja.
我们暗部做事是讲究程序的。
Wakati muda unazidi kusonga mbele, wajomba ni kama wakaendelea kuzidi kumsanukia mzee wa busara bwana Kiao Hangsheng, kwa sababu anachokizungumza ni kitu ambacho hakielewi. Kumbe Dingi anapoteza muda ili watu walioingia kule chini wajue maana yake ni kwa nini amewaleta hapa, lakini toshi wakiwahi kufika juu huku waweze kuja kuwaona maadui zao ni wakina nani. Ngoma ni hii hapo. Kwa karibu sana katika sehemu inayofuata episode 23, tuzidi kusonga mbele na kufahamu zaidi.